Yes bana, shukrani za dhati kwako wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambao kila siku pamoja na sisi kujipatia information na updates mbalimbali kupitia hapa hapa HabariKwanza. Sisi tunajua kwamba mwaka huu tutazidi kukupa mazuri zaidi na habari ambazo zina uhakika zaidi na kwa wakati zaidi. Naitwa Peter Sawe kutokea HabariKwanza, na habari ambayo ninayo ni habari ambayo inamhusu Dr. Bashiru ambaye ametoa kauli na kusema kwamba hatotaka misaada ambayo ina masharti magumu. Bana, katibu wa CCM wa taifa Dr. Bashiru Ali amesema kuwa kwa serikali inaongozwa na chama hicho haitakubali kupokea misaada yoyote ile yenye masharti magumu. Bashiru amesema hayo jana akiwa mkoani Mwanza kwenye ziara yake ya siku mbili ya kikazi. Akasema kwamba tunataka kujenga uchumi wa nchi yetu na kulinda uhuru wa taifa letu. Ni kupitia siasa ya uchumi wa kujitegemea, na tumeanza kujitegemea kweli kweli. Wale ambao wanataka kutupa misaada kwa masharti magumu, hatupo tayari kupokea misaada kwa masharti. Sisi ni taifa huru. Msiwasikilize wale wanasiasa ambao wamehamisha siasa yao kwenye ofisi za mabalozi. Wanataka nchi yetu ikose misaada. Sisi hata tukikosa misaada tutaishi. Tuna rasilimali nyingi, tuna watu, tuna uongozi bora. Hayo ndiyo ambayo yanaweza kutuhakikishia uhuru na maendeleo ya taifa yetu. Yes, torosha comment yako hapo mpenzi wa HabariKwanza. Je, unahisi kwa sasa Tanzania ilipofika inaweza kujitegemea yenyewe kama yenyewe bila kutegemea misaada ya nchi jirani? Yes, hii ni HabariKwanza. Peter Sawe.